Ambazo tumezipokea kwa watu mbalimbali, wengine ni 1,790,400. Tumpigie Bwana Yesu makofi. 1,790,000 na shilingi 400. Na ahadi ambazo tumezipokea kutoka kwa watu mbalimbali ni shilingi 6,540,000. Lakini pia fedha zilizoingizwa benki na mgeni rasmi ni shilingi milioni 4, shilingi milioni 4. Kwa hiyo jumla keshi ni shilingi 5,790,000 pamoja na zile ambazo ziko benki na ahadi shilingi 6,540,000. Kwa hiyo ukichukua jumla ya keshi na ahadi tunapata jumla ya shilingi 12,330,400, 12,330,400. Zoezi linaendelea kwa watu mbalimbali ambao yamkini wanaweza wakafanya kitu zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki wote kwa moyo wao na ushirika wao katika tukio hili la baraka kabisa.
Hawa ambao leo wamechangia kwenye ujenzi wa nyumba ya Mungu, mimi siwaambii kwa maana ya kuwapamba, nawaambia kama neno linavyosema kwamba Mungu atawabariki. Mungu hawezi kuwaacha. Mungu atawainua sana. Na kuna siku wanaweza wakaja kwenye madhabahu hii kusema, mchungaji, tulifanya kitu hapa, toka pale tumeanza kuona matokeo ya kile kitu ambacho tumekifanya. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kimemgusa Mungu, lakini cha pili sisi hatuwezi kuacha kuona sadaka za watu wametoa alafu tusiwaombee. Maombi yale yanafanya kazi mbele za Mungu. Na kwa nini mimi nimeamua kufanya hichi kitu? Kwanza sitaki kuwa mchungaji tapeli. Watu wachungaji wengine wanaweza akafanya vitu vingine vya ujanja ujanja, akadanganya watu, akakusanya pesa haraka haraka, alafu akajenga majengo makubwa. Lakini kanuni ya Biblia haiko hivyo. Hii njia tunayoitumia ni njia ambayo hata Daudi, mfalme Daudi, alipokuwa anataka kumjengea Mungu hekalu, alikusanya watu, akawashirikisha maono, akawaambia hitaji, watu wakatoa kwa mioyo yao. Baada ya pale kazi ya Mungu ikafanyika. Lakini angeweza kuwatafuta vitu, akatafuta hata karanga ambazo tulikuwa tunazitumia hapa. Tungeweza kuambia watu hizi karanga zina upako, kila kijiko 500,000, tungekusanya mamilioni ya pesa. Lakini kimsingi tungewadanganya. Kwa hiyo tumepita kwenye njia ya kweli, njia ya kimungu ambayo haiwezi kuleta majuto kwa sisi wenyewe. Mungu hawezi kutuhukumu, lakini pia kwa wale wanaotoa kweli wanabarikiwa.
Mawasiliano labda.
Mawasiliano sasa kwa wale ambao wanataka kuchangia, tunazo namba za akaunti, lakini pia tunazo namba za simu. Nianze na namba za simu. Namba ya kwanza ni ya M-Pesa, ni 0755 71 72 01, 0755 71 72 01. Hii ni namba yetu ya M-Pesa na ni namba ya mimi mchungaji. Kwa hiyo moja kwa moja ukituma pesa yako, jina utaona nimekuja mchungaji Raphael Migodela. Kwa hiyo mtu anaweza akadeposit pesa yake hapo. Lakini salama zaidi, tunayo nambari ya account ambayo sasa hiyo mtu anaweza kaingiza moja kwa moja pesa kwenye akaunti yetu. Ni NMB, ni 60 31 00 12 52 5, 60 31 00 12 52 5. Hii ni namba ya NMB na jina ni Tanzania Assemblies of God Mashujaa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waweze kuchangia, kazi inaendelea na wataendelea kubarikiwa na Mungu atawatazama. Asanteni sana waandishi wa habari.
Maneno matupu, nina 100,000 yangu tu hapa nawaachia sasa hivi.
Jamani, makofi na vigelegele. Naomba wanakamati basi sogea hapo kwa baba askofu, alafu chukue hiyo sadaka ambayo mtumishi wa Mungu ame. Makofi hayatoshi jamani, makofi na vigelegele. Haleluya.
Kampuni yangu nilishazungumza na dogo, nikasema tutachangia 200,000. Lakini mimi kama mimi hapa ninachangia 50,000.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ehe, changamka, changamka, changamka. Letea hayo maji, ndio, ndio, maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa, maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa, maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa, jamani. Maji ya waheshimiwa, ndio. Maji ya waheshimiwa. Namna hiyo, maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa. Asante sana, asante sana. Maji ya waheshimiwa, maji ya waheshimiwa. Namna hiyo, maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa jamani. Maji ya waheshimiwa. Maji ya waheshimiwa. Toa moja hapo, maji.
Mike Sawi ni diwani wa kata ya Kivavi, halmashauri ya mji wa Makambako. Ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Mashujaa hapa Makambako. Mchango uliotolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na mkuu wa mkoa wa Songwe Comrade Daniel Chongolo ni shilingi milioni 4. Lakini umuhimu, ndugu mtangazaji, wa nyumba hizi za ibada kwa nyakati kama za sasa ni kwa ajili ya kutengeneza maadili ya jamii. Tunafahamu sasa hivi jamii imepoteza kabisa maadili, lakini watu wetu wakiwa wana hofu ya Mungu ndipo ambapo watasimama kwenye mstari, kwa sababu watakuwa hawamuogopi mwanadamu, wanakuwa wanamuogopa Mungu na wanafuata maagizo ambayo Mungu ameagiza kwa ajili ya mwanadamu awapo hapa duniani. Tunafahamu ya kwamba dunia nzima sasa hivi maadili yameporomoka. Nchi za wenzetu huko unafika wakati unakuta kuna ndoa za jinsia moja, hata hapa zinaanza kuingia, lakini yote hayo ni machukizo kwa Mungu. Wakiwa kwa Mungu, wakiwa wanafundishwa maadili, ndio tutajenga jamii ya Watanzania ambao wataleta maendeleo. Mmomonyoko wa maadili unapoteza hata maendeleo. Kwa tathmini tulipokuwa tumejipanga, kwa sababu ujenzi unaenda kwa awamu, sasa hivi tuko kwenye hatua ya renta, tumeweza kukusanya jumla milioni 12, na hivi tutaendelea, tutavuka renta. Najua kwa fedha hizo tutaweza kununua mpaka vyuma kwa ajili ya kupaulia. Labda awamu takayofuata ni kwa ajili ya kupata tu mabati, hiyo tutafanya utaratibu mwingine.
Tathmini hadi kukamilika kwake nadhani mtatumia kama shilingi ngapi?
Tathmini hadi kukamilika, sisi hapa tulipo, jengo lilipofika hapa inahitaji kama shilingi kama milioni 97 mpaka kuisha kabisa, pamoja na ofisi za utawala, pamoja na vyoo na miundombinu yote, umeme, kila kitu na maji, milioni 97.
Sijakuelewa. Na mpaka sasa hivi mmefikia?
Hadi sasa sisi tulipofika hapa tumeshatumia kama milioni 50.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Godfrey Timothy Mabena, mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies Mashujaa kwa mchungaji Migodela, Rafaeli Migodela. Kiufupi, sisi tuna ujenzi hapa ambao ulikuwa unaendelea na harambee hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sapoti ya watu mbalimbali ambao wamefika. Harambee imefanyika vizuri sana. Kwa kweli Mungu ni mwema sana.
Kama waumini mmeshiriki vipi kwenye ujenzi wa kanisa na bado mnaendelea kujitoa kwa namna gani?
Kama waumini wa shirika wa kanisa hili tumeshiriki kwa juhudi zetu ambazo Mungu ametusaidia kwa michango mbalimbali, na sisi wenyewe tumetoa na watu wengine wametoa. Na pia kikubwa sana napenda kumshukuru sana mheshimiwa kwa vile tu alivyokuwa amekubali yeye kuja kushirikiana na sisi hapa Makambako. Nimefikiri sana kwamba sisi ni akina nani mpaka mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye aone kwamba kuna sababu ya kufika mahali hapa ili aweze kushirikiana na sisi. Ameheshimu, amethamini kwamba hili ni jambo la kimungu na yeye anaishi ni kwa sababu ni ya neema za Mungu. Ni vile tu imetokea bahati mbaya hakuweza kushiriki kwa kumuona kwa macho, lakini ameshirikiana na sisi kwa kile ambacho amekitoa. Mimi ninashukuru sana kwa kile alichokitoa, lakini kazi hii bado ni kubwa, bado inaendelea. Ninaomba tu watu wengine pia waliosikia, waliofika wakaona, waendelee kutuunga mkono, na kwa sababu tunafanya ni kwa Bwana, na kwa Bwana tunafanya kwa sababu kutoa sio mtu anatoa kwa sababu anavyo vingi. Mtu anatoa kwa sababu ana ule moyo wa kutoa ndani, na hicho Mungu ndio anachokithamini sana, kwa sababu wako ambao wana pesa lakini hawajaweza kutoa.
Magonjwa yale yasiyoponyeka hospitalini, kwamba Injili ni uweza wa Mungu, unaweza kuponya watu, wanabadilika, wanapona. Hiyo ndio mchango wa kanisa.
Yes, licha ya mchango huu na kipi cha kuzungumza vile vile na hawa watumishi, kwa sababu tunaona kwa sasa makanisa yanavyotumika, kuna baadhi ya watumishi kuna vitu ambavyo wanafanya kama sio vile. Hii Mna kipi cha kuzungumza na watumishi wenyewe kuyatumia ipasavyo makanisa haya?
Ni vizuri. Nataka niseme nashukuru sana kwa swali hilo zuri kwamba sasa hivi kama nilivyosema ndugu mwandishi wa habari, kuna watumishi ambao hata Biblia inasema si watumishi wa Mungu bali ni watumishi wa matumbo yao. Biblia inasema kwamba tumepewa bure, tutoe bure. Kwa hiyo nataka niwaambie maombi ya kulipwa hayako duniani kwa mujibu wa Biblia. Maombi ni kuombea bure, watu wapone bure, ndivyo Yesu alivyoagiza. Kwa hiyo wanapotaka pesa, huo ni utapeli.